Baada ya DCI kuweza kudeclare DJ Fatxo kuwa innocent katika allegations ambazo alikuwa amelinkiwa nazo kwa kuwa mhusika mkuu katika kifo chake Jeff Mwathi, aliweza kupost post fulani. Hii ni baada ya kuweza kuwa declared na kusema kwamba alikuwa innocent, na hii habari haikuweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya kadha wa kadha na marafiki wake Jeff Mwathi na familia members wake Jeff Mwathi. Wengi wakaweza kusema kwamba huku Kenya hatuna detectives, na wengine wakasema kwamba huku Kenya you are innocent until proven poor. Na kuna huyu kaka ambaye anajulikana kama VDJ Peter 254 ambaye aliweza kuweka comment yake pale na akasema hivi: "DJ Fatxo, let me tell you this. The fact that you called Jeff to give him a job that was to murder him and later took him to different clubs in order to make him drunk, lose focus so as to take advantage of him, later kill him that late night after all of you sodomized him. That will always make you guilty for life. We know you paid Kasarani police to tamper with the evidence, and that's why the DCI ruled in your favor. Jeff is dead and he died a painful death. Trust me, your cousin and your so-called driver will never know peace." Alafu kuna huyu mwingine anayejulikana kama Triza Wainaina ambaye aliweza kusema kwamba DJ Fatxo aliweza kumuua Jeff Mwathi ndiposa aweze kuwa na utajiri.